Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Sawa, mwalimu, pole kwa kupoteza mchezo, kwa kushindwa kuibuka na alama yote kwenye mchezo wa leo. Ni wazi kwamba kuna mambo hayakwenda vizuri. Nadhani wakati wako sasa kuwaeleza wanahabari wapi mipango haikwenda kama ambavyo ulipanga ama kutarajia.
Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwamba mechi hii imekwisha na tumepoteza, na si kitu kipya, ni sehemu ya mchezo. Tulikuja na matumaini ya kupata alama tatu, lakini mchezo wa mpira mchezo wa kushindana. Mwisho wa yote kwenye kushindana lazima ajulikane nani ameshinda, na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumetengeza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wametengeza nafasi, wameitumia. Kwa hiyo nikiri kwamba tumepoteza na nakubaliana na matokeo.
Asante mwalimu, nakaribisha swali la kwanza hapa.
Mwalimu, pole sana.
Asante sana.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, Chama alianzia kati, alafu Mzee akaja pembeni, alafu ukamrudisha tena katikati. Unafikiri kutoka kwa Chama katika eneo la kati wakati kabla, alafu baadaye ukamrudisha, kutoka kwake kulichangia Azam kudominate ile midfield base?
Hapana, kwa hiyo kila mechi ina game plan yake. Hii game plan yetu sisi ya leo ilikuwa lazima tucheze hivi. Na kama utakumbuka katika game plan hii ndio tuliotengeneza nafasi zaidi ya tatu, clear chances, ikiwa Chama yuko pembeni, lakini hatukuzitumia. Kwa hiyo unapofanya mabadiliko wakati timu inaendelea kucheza, huko ni kuboresha tu kwamba jinsi gani muweze kufanya ili uweze kupata matokeo mazuri. Hiyo ndio sababu.
Sawa, karibu.
Kocha, je, nadhani mabadiliko ambayo ya wachezaji ambao umeyafanya leo kuingiza wachezaji wengine wapya ni moja ya sababu ambayo imepelekea wewe kupoteza mchezo?
Hapana, si kweli. Si kweli. Wachezaji wote, labda niwahakikishie, wachezaji wote waliowasajiliwa na Simba ni wachezaji wa Simba ambao wakati wowote wanaweza kuitumikia Simba. Kama tulivyosema, watu walikuwa wanalalamika nani acheze, nani acheze, nani acheze. Labda niwaambie tu kwamba inapotokea matokeo ya kupoteza kama hivi, basi lazima atafutwe mchawi, sio? Lakini niwaambie tu kwamba matokeo yote ambayo yametokea, mimi kama mwalimu ndio answerable. Tumewatumia wachezaji wa Simba katika mechi ya kuitumikia Simba na tumepoteza Simba. Kwa hiyo kubwa ni kwamba yale mazuri ambayo tuliyafanya yakapelekea tukatengeneza nafasi, lakini hatukuzitumia nafasi. Hayo tuenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na yale makosa tuliyofanya yakasababisha mpaka tukapoteza mchezo wa leo. Yote tuenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba katika mchezo ujao tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Asante mwalimu, swali la pili. Yes.
Siku mbili after derby pale, fatigue imechangia performance ya leo plus matokeo.
Ina sehemu kubwa sana, lazima nikiri hilo, lakini unajua kuna sehemu nyingine huwezi kusema kwa sababu mchezo wa mpira ni lazima umepangwa na tucheze. Ukiangalia ratiba iko very tight. Sasa sitaki niseme ionekane ndio sababu, lakini kwa ujumla yake mwenye kujua mpira ataliona hilo. Tumecheza na Angola, baada ya siku 5 tukacheza dabi, baada ya siku 2 ya 3 tumecheza mechi ya leo, na usishangae tarehe 30 tunacheza tena, tunacheza hapa Jumapili, alafu baada ya hapo tunacheza tena tarehe 4. Baada ya tarehe 4 tutasafiri kwenda kucheza Singida tarehe 9. Tutoka kule tarehe 9, tarehe 12 tutacheza tena hapa. Sasa tunaona ratiba jinsi ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo sehemu ya fatiki ipo, lakini sitaki ionekane ndio sababu, kwa sababu ipo na imepangwa na lazima tuitumikie. Kwa hiyo kubwa ni kwamba sisi pamoja na kuona ugumu wa ratiba ilivyo, basi lazima tujipange na tuone jinsi gani pamoja na ratiba ngumu jinsi ilivyo tunacheza vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Sawa, hilo lilikuwa swali la tatu. Nakaribisha swali la mwisho na nikupe nafasi. Yes.
Sawa, kocha, kumtumia Moses Phiri kama namba 10 akiwa anacheza mbali zaidi na goli, huoni kama inakunyima nafasi ya wewe kupata magoli zaidi?
Naam. Inaweza kawa ni kwa mtazamo wako, lakini kiuhalisia yeye anaweza akatengeneza nafasi nyingi na watu wengi wakafunga. Kwa hiyo utamwona leo tumemchezesha kwenye second striker kwa sababu tucheze na striker namba 1 juu. Hiyo ni game plan tu, na game plan siku zote ina depend na opponent wako. Uzuri wake uko wapi na mapungufu yake yako wapi.
Kwa mechi ya leo tuliona kabisa ilikuwa ni lazima tucheze na plani yetu, tucheze na striker passe ili yeye acheze kama second striker. Kwa hiyo si kwamba kufanya hivyo kuna mpunguzia kufunga. Hapana. Inawezekana kwa sababu kwa namna moja au nyingine, lakini kubwa ni kwamba ni kutengeneza.
Sawa, mwalimu, pole kwa kupoteza mchezo, kwa kushindwa kuibuka na alama yote kwenye mchezo wa leo. Ni wazi kwamba kuna mambo hayakwenda vizuri. Nadhani wakati wako sasa kuwaeleza wanahabari wapi mipango haikwenda kama ambavyo ulipanga ama kutarajia.
Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwamba mechi hii imekwisha na tumepoteza. Na si kitu kipya, ni sehemu ya mchezo. Tulikuja na matumaini ya kupata alama tatu, lakini mchezo wa mpira mchezo wa kushindana. Mwisho wa yote kwenye kushindana lazima ajulikane nani ameshinda. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumetengeza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wametengeza nafasi, wameitumia. Kwa hiyo nikiri kwamba tumepoteza na nakubaliana na matokeo.
Asante mwalimu, nakaribisha swali la kwanza hapa.
Mwalimu, pole sana.
Asante sana.
Kipindi cha kwanza na kipindi cha pili Chama alianzia kati, alafu Mtei akaja pembeni, alafu ukamrudisha tena katikati. Unafikiri kutoka kwa Chama katika eneo la kati wakati kabla, alafu baadaye ukamrudisha, kutoka kwake kulichangia Azam kudominate ile midfield base?
Hapana, kwa hiyo kila mechi ina game plan yake. Hii game plan yetu sisi ya leo ilikuwa lazima tucheze hivi. Na kama utakumbuka katika game plan hii ndio tuliotengeneza nafasi zaidi ya tatu, clear chances, ikiwa Chama yuko pembeni, lakini hatukuzitumia. Kwa hiyo unapofanya mabadiliko wakati timu inaendelea kucheza, huko ni kuboresha tu kwamba jinsi gani muweze kufanya ili uweze kupata matokeo mazuri. Hiyo ndio sababu.
Sawa, karibu.
Kocha, je, nadhani mabadiliko ambayo ya wachezaji ambao umeyafanya leo kuingiza wachezaji wengine wapya ni moja ya sababu ambayo imepelekea wewe kupoteza mchezo?
Hapana, si kweli. Si kweli. Wachezaji wote, labda niwahakikishie, wachezaji wote waliowasajiliwa na Simba ni wachezaji wa Simba ambao wakati wote wanaweza kuitumikia Simba. Kama tulivyosema, watu walikuwa wanalalamika nani acheze, nani acheze, nani acheze. Labda niwaambie tu kwamba inapotokea matokeo ya kupoteza kama hivi, basi lazima atafutwe mchawi, sio? Lakini niwaambie tu kwamba matokeo yote ambayo yametokea, mimi kama mwalimu ndio answerable. Tumewatumia wachezaji wa Simba katika mechi ya kuitumikia Simba na tumepoteza Simba. Kwa hiyo kubwa ni kwamba yale mazuri ambayo tuliyafanya yakapelekea tukatengeneza nafasi, lakini hatukuzitumia nafasi. Haya tuenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na yale makosa tuliyofanya yakasababisha mpaka tukapoteza mchezo wa leo. Yote tuenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba katika mchezo ujao tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Asante mwalimu, swali la pili. Yes.
Siku mbili after derby, fatigue imechangia performance ya leo plus matokeo.
Ina sehemu kubwa sana, lazima nikiri hilo, lakini unajua kuna sehemu nyingine huwezi kusema kwa sababu mchezo wa mpira ni lazima umepangwa na tucheze. Ukiangalia ratiba iko very tight. Sasa sitaki niseme ionekane ndio sababu, lakini kwa ujumla yake mwenye kujua mpira ataliona hilo. Tumecheza na Angola, baada ya siku 5 tukacheza dabi, baada ya siku 2 ya 3 tumecheza mechi ya leo, na usishangae tarehe 30 tunacheza tena, tunacheza.